Tayari ishaseti mimi. Sawa, utakisha inaingia vizuri. Sasa shangazi,
Na hasha. Hebu tengeneza hicho kitu kikae vizuri.
Ansi.
Shikamoo.
Marhaba kakangu, ujambo?
Sijambo.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Unaendeleaje wewe?
Epi njoo mama, njoo huku, unatakiwa huku wewe.
Endelea vizuri mama, sijui. Eh.
Epi,
Za miaka.
Nzuri mama.
njoo kwa huku mama.
Yaani mpaka umekuwa baba.
Anamvalisha mtoto viatu.
Eh.
Sijakuona miaka. Jamani Hansi.
Njoo huku.
Kwa unafunika uso nisikuone? Chame cha mtu. Wapi hivi?
Eh? Huku hapa kwangu.
Ah.
Huku niliko mimi.
Huko.
Eh. Shangazi,
Naam, shangazi.
mimi leo nakufunika kanga.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Hii ni ishara kwamba mimi nimeingia kwenye familia yenu.
Ehe.
Mambo mengine kwa neema Mungu tutazidi kufanya.
Amina.
Maana babangu atakuja mwezi wa pili.
Mhm.
Na akija mzazi.
Babako mzazi. Mhm.
Kwa kanuni ya kwetu sisi tulivyokuwa na tulivyozaliwa, mimi kwetu mtoto wa kwanza wa kiume.
Mhm. Mhm.
Baba ndiye anayetoaga mahari mtoto wa kiume wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Baba ndiye anayetoaga.
Anayetoa mahari.
Kwa hiyo yeye atakuja kujua kitakachokuwa kinaendelea, lakini mimi naandaa mazingira ili akute kwa mazingira mazuri.
Mhm. Ili aje mazuri.
Akifika asikose pa kunywa maji.
Amina.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa mimi na Epi tumekubaliana tunakufunika kwanza ujue tupo.
Mhm. Mhm.
Hauko mwenyewe na hautakuwa uchi, eh?
Sasa mmenifunika mimi kama nani? Nitakuwa
Wewe umebeba vyote, wewe ni baba ni mama. Wewe umebeba wewe siku niambiaje? Wewe ni baba na ni mama. Na mimi nikakubaliana na wewe kabisa.
Ehe.
Eh.
Mia kwa mia, ndio maana amekuja ametii kile ulichokisema.
Mhm.
Kwa kile ulichokisema alikiweka hapa kichwani.
Ikanga kashangaza kanga na ukupa hii na ukufunike, imeandikwa Mungu ni mwema, yeye ndiye mtoa neema.
Eh. Mhm. Amina.
Sawa? Sawa, twende tukakufunika shangazi pamoja.
Amina.
Shika huko.
Maji.
Zunguka hivi. Zunguka hivi.
Sogea sogea hapa kidogo hivi.
Kidogo. Hivi.
Wewe zunguka kwa hivi hivi.
Sogea hapo hivi.
Na kitambaa chako shida.
Hicho hicho ndo kizuri.
Haya mama.
Nike shanga wetu sasa.
Amina.
Eh.
Huyu ndio mzazi.
Amina jamani. Eh.
Mama, baba, baba.
Mama mpora. Amina.
Sasa una neno la kutuambia shangazi?
Mimi nitazungumza baada.
Tazungumza baadaye. Na hizo zawadi mbele yako ni za kwako pia.
Au mna Amina.
Mimi na Epi kwa pamoja tumeona tutoe sehemu ya moyo wetu tukuletee pia.
Amina.
Tufurahi pamoja.
Amina.
Eh.
Mimi neno nililokuwa nimelipanga na Mungu Roho Mtakatifu amelikuwa ameliandaa ndani ya moyo wangu usiku wa leo ni kuhusu jinsi mlivyokuja.
Mm. Mm.
Yaani sikujua mnakuja hivi, lakini jinsi mlivyokuja, mimi nilikuwa nimeshamwambia Mungu kuna maswali nitawauliza mawili au matatu yatakayowajenga kiroho na hata kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Msije mkasema mimi ni shangazi tu, ambapo mimi sijajua ushangazi wenu ukoje au mnaishije kishangazi, mnaishi kirafiki au mnaishi kimke.
Mm.
Na kama ni mnaishi kimke nijue, kama mnaishi kirafiki nijue. Lakini sasa mmeshajitokeza ana kwa ana ya kwamba mnaishi kwa kupendana kama mtu na mke, au sio?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli, japo hapo hapo katikati
Ni kweli.
Eh.
sisi tumebeba vyote viwili.
Ndio.
Urafiki ndio msingi wa sisi kuwa mke na mume.
Ehe.
Maana tumeanza urafiki tena kwa muda mrefu sana.
Na ndio afu. Ehe.
Ndani ya urafiki Mungu akaona watu wanafaa kuwa pamoja, wana uwezo wa kutembea pamoja, wana uwezo wa kushirikiana, wana uwezo wa kuvumiliana na kubebeana madhaifu.
Mhm. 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 Amina. Sasa kwa hali hiyo, mimi kama shangazi sasa nitawatuma.
Naam.
Tuna mji, na huo mji unastahili mfike, mtoe habari njema na nzuri jinsi mlivyotoa hapa kwangu, kwa yoyote yule atakaye kuwepo kule nyumbani, ili kusudi muweze kuwa na nafasi kubwa na pana, hata kama baba atakuja aweze kutembelea kwenye hayo maeneo.
Naam. Naam. Sawa. Sawa. Sawa shangazi.
Sawa sawa Happy.
Sawa shangazi.
Sawa shangazi yangu, ili baba akija kama atakuja.
Sawa shangazi.
Na kweli mimi nilikuwa sitaki ikae tena mpaka hizo tarehe mlizosema za mwezi wa pili. Yaani nilikuwa nataka hapa katikati hapa kama mngelijitambulisha jinsi mmekuja kujitambulisha kwangu.
Sasa hapo hapo naomba nikujibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumefanya wa pili. Mwezi wa 10, unajua kuna jambo kwanza sijakwambia, liko inangojea nafasi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwezi wa 12 sisi tunafunga ndoa rasmi.
Amina.
Sasa si ndio basi mpandishe pale.
Kwa hiyo sasa ni hivi, huu mwezi tukaona hivi, baba yangu mzazi, sikia shangazi, baba yangu mzazi yeye alipendekeza mwezi wa pili kuja.
Cha Ehe. Mhm.
Sikutaka kuvuruga mipango yake kwa sababu naheshimu nafasi yake kama baba.
Hapana. Ni kweli.
Kwa hiyo wa 12 tukaona mama ndo aje kwa ajili ya sisi na hiyo ndoa tukawa tunafunga.
Ndio. Ndoa mnaibariki. Mnafunga sasa.
Sawa?
Ndio.
Na siku hiyo tunatamani Mungu ikimpendeza nawe pia uwepo.
Amina.
Tutafanyia pale Mianzini.
Amina.
Papa Mianzini?
Arusha.
Arusha. Kwa hiyo
Hata nisipopafahamu na watoto wangu wanakaa huko.
na utakuja.
Sasa tutaki watoto tunakuhitaji wewe.
Kwa hiyo ndio maana baba akashindwa katikati, tukaona katikati hapa tumalize hili.
Kwa hivyo kwa jinsi Mungu alivyo, nyie mmekuja ili kusudi mwezi wa 12 mtafunga harusi yenu. Mtaibariki vizuri kabisa katika Kristo Yesu kitakatifu.
Kitakatifu.
Sasa mwe mnaishi kama mtu na mke.
Wanaondoka kwenye dhambi.
Mnaondoka kwenye
Sasa tuko kwenye dhambi. Tunadhihirishia ulimwengu.
Sasa kabla ya huo mwezi wa 12 si mtakwenda nyumbani sasa au?
Na rekodi. Katikati hapo labda ipi aseme. Kama ratiba nyingine aseme.
Usinitazame tu kama hujui kusema.
Watu mpe nafasi na yeye.
Katikati ya kabla ya mwezi wa 12 naomba hii taarifa ifike.
Ifike nyumbani.
Jinsi mlivyokuja hapo mwende hivyo hivyo nyumbani. Ndio.
Sema
Ni sawa tutaenda.
na ratiba itakubali. Ndio maana nikakuuliza kwenye ratiba.
Mtengeneze ratiba. Kwa sababu pale hamtaenda kwa makuu. Hapana. Hamtaenda kwa sababu mnataka kuokoa zile roho. Hamtaenda kwa makuu. Mnaenda tu kama jinsi mmekuja hapa. Mmeleta sukari na labda na machungwa au labda na nyanya. Happy anashukia pale nyumbani.
Naam.
Anamkuta yule atakayemkuta. Anatoa, na kabla hujaenda utatoa taarifa jinsi ulivyotoa taarifa. Ni lazima utatoa taarifa kwa sababu pale pana baba mkubwa. Si ndio? Sasa mnatoa taarifa pale, mwambie baba mkubwa, mimi nakuja huko nyumbani, nakuja na mgeni wangu jamani. Baba mkubwa hata kukatalia atakuitikia. Ni lini mwanangu? Labda ni wiki ijayo baba, najiandaa nitakuja na mgeni. Haya sawa, naomba uwape basi watoto wako taarifa. Ushamwambia baba hapo tayari eh? Sasa wewe unajiandaa, unampigia ndugu yako yule kule nyumbani. Unamuuliza hivi, unakumbuka baba mdogo ameshakuambia taarifa ya kwamba huko nyumbani nakuja, nataka kuja na mgeni wangu? Hakwambie ndio au hapana. Sasa hizo siku ulizomtajia baba mkubwa, baba mdogo, ndizo siku utakazozifunga utaenda. Ukienda sio mnaenda kwa shamba. Jamani, mimi nimekuja hapa. Huyu ni rafiki wangu, tumependana na tumeamua kuishi kwa pamoja. Sasa na huyu anajitambulisha, jamani, mimi ni mgeni kwenu, nataka kuwa mwanafamilia, jinsi nilivyozungumza hapa, nataka kuwa mwanafamilia wa huu mji. Sidhani kama watakukatalia, sidhani kama watakuvuruga, isipokuwa sio unaenda kwa shari, wala usitafute vitu vingi, isipokuwa tafuta kwanza ile roho. Vitu vingine ni baadaye. Baba yangu mimi mzazi, naomba nisungumze. Mnanitepu?
Hamna anayekutepu.
Sitaki.
Wewe umemwona nani anakutepu pale?
Sitaki. Baba yangu mimi mzazi, mimi baba yangu mzazi kabisa. Sauti yake ya mwisho, kwa sababu mimi nilikaa naye mpaka kakata ile roho, ile kauli ikaacha. Sauti yake ya mwisho aliniambia hivi, mwanangu, hata ni kama nitakufa leo, naomba uambie ndugu zangu, hakuna mtoto wangu anayedaiwa mahari ya aina yoyote ile. Hatujalipa mahari hata tu. Nataka nikwambie kweli kabisa. Lakini baba alikataa.
Ndio aliyekataa yeye kama yeye.
Baba ndiye alikataa kabisa, akasema sitaki watoto wangu kusumbulia. Nataka muishi, mtakachokipata chochote kile, mama yenu bado yupo, mlisheni mama yenu hali ashi.
Ashibe.
Na tukachukulia hatua hivyo hivyo. Hakuna mtoto wa baba aliyedaiwa kitu baada ya babangu kufa. Hakuna.
Huyu ana akili kama ya kwangu. Mimi ninavyomwomba Mungu kwenye maisha yangu mpaka sasa.
Nasikia eh?
Uzao wa tumbo langu na uzao wa roho Mungu atanipa. Akiwa amenipa neema ya vitu, nitawajengea hata sehemu ya kuanzia maisha.
Ni sasa si ndio?
Sitataka mimi ya kwao.
Ndio.
Raha yangu waishi kwa furaha na amani.
Kwa amani. Sasa kwa hali hiyo mwanangu shangazi, ndio maana nikasema msitafute vitu vya shari alafu mje mkavuruge tena mpango hapa katikati. Hapana. Nyie hebu nendeni jinsi mlivyo. Nendeni jinsi mlivyo kuja hivyo hivyo. Sasa mkishafika pale mnaambiwa ehe, ehe, Hapana baba, sisi tulivyokuja hapa Tumekubaliana, mimi nimeshakuwa mwanafamilia, kama mtakunibalia baba, mimi nataka tutoke kwenye hii
Tuingie kwenye hatua nyingine.
kwenye hatua ingine. Lini mwanangu? Tumeamua ni Jumapili au tumeamua ni Jumamosi. Kwa hiyo baba, ndio maana kama mnaturuhusu na iwe hivyo, kama mtaturuhusu mtuambie. Hakuna mtu atakayewafungia, hakuna mtu atakayewazuia, isipokuwa mambo yataenda vizuri. Sasa huyo baba tuseme kwa mfano kama atakuja mwezi wa 12, mwezi wa pili
Mwezi wa
Wa pili.
sasa mmesema, atapata nafasi, ataingia hapa, tutapanda gari, tutaingia nyumbani, tunakaa pale nyumbani, baba anasikiliza maneno watakayomwambia, na usije ukasahau kumwambia baba yangu atakuja hapa mwezi wa pili.
Zaidi.
Lazima utoe hiyo taarifa. Kwa hiyo mimi hiyo ndio kauli yangu, mimi nimesema nikiwa kama shangazi mkubwa.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisemi tena.
kwani huna kingine?
Una kingine tena? Sasa shangazi, bado mimi naomba nikupe kazi.
Huna
Kwa sababu mimi najua familia wewe unaijua vizuri kuliko hata Happy. Happy amezaliwa na familia lakini haijui familia vizuri. Wewe unajua ni yupi unaweza ukaanza naye ukaongea naye kwamba kuna ujio umekuja kwenye familia yetu. Sawa, utakuja huku. Ukatengenezea njia ya kupita.
Hiyo niachieni.
Nilikuwa naomba hiyo na mimi.
Nitaifanya. Nitaifanya. Nyie mkinituma mimi nitaenda.
Sawa, asante. Asante shangazi.
Mimi ni mtumishi wa Bwana, afanye mapenzi yake anavyotaka. Mimi mkinituma nitaenda, nitafika pale nyumbani, nitawapa taarifa, lakini mkishapanga hiyo mpangilio mkinituma sawa sawa.
Asante shangazi. Asante shangazi. Naam. Naam. Maana tunaweza kutuma kama Jumatatu, sitakuja Jumapili.
Ehe, ndio hivyo. Mimi nyie nitumeni, mimi niko tayari saa zote na mniombee uzima. Uzima nao ni ugonjwa.
na huna cha
Lakini pia shangazi, mimi nikupongeze kwa moyo wako wa upendo.
Ndio.
Yaani mimi nilipoingia hapa kweli nilijikuta moyo wangu umeachia.
Mm. Mm.
Unajua moyo kuachia ni mazingira.
Mm.
Yaani mazingira ulivyopokelewa, sawa, yanaruhusu moyo kuachia kwamba hapa nilipoingia ni sahihi.
Mm. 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 Mm.
Pako huru. Na ukishakuwa huru unakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Ndio maana unaona leo nimekuja kama vile mtoto wa nyumbani.
Amina.
Ubarikiwe shangazi.
Amina, karibuni sana jamani, isipokuwa msichelewe sana. Kama mmeshapanga kweli ni mwezi wa 12, na mimi naomba Mungu iwe mwezi huo wa 12, pasipite tena dharura, bali iwe kweli, ili Mungu apate kuwaona, kuwajua, kuwamulika, apate kupata viumbe vyake vipya jamani.
Amin. Amin. Amin.
Mimi ningeshukuru sana. Mimi naomba mnitume.
Tutakutuma shangazi.
Naomba mnitume kabisa.
Asante shangazi.
Amen.
Mimi hata kesho hata kesho mkinituma.
Sasa epi ile zoezi tulifanya mwezi wa 10.
Haki ya Mungu
mwezi wa 10 kwenda
Mwezi wa
mwezi wa
moja.
10.
10.
Kwa sababu wa 11 sio kuna zoezi lingine wa 11.
Mwezi ujao.
Je, wa 11 siku na hilo zoezi.
Wa 12 zoezi lingine. Kila mwezi na zoezi lake.
Ndio.
Mimi leo hii, unajua mimi maisha yangu mengi ni ya kusafiri shangazi.
Maana mwezi wa 11 siku na hilo zoezi la shangazi yako da.
Mm.
Mimi sina maisha ya kukaa.
Mm.
Maisha yangu ni sababu mimi na kazi mbili kwenye maisha haya ya mwili.
Mm.
Kuhudumia jamii na kufundisha jamii.
Mhm. Kuihudumia na kuihudumia.
Jamii na kuifundisha jamii.
Amina.
Hiyo kuhudumia jamii imenizalia chuo.
Mm. Mhm.
Leo mimi nina chuo.
Mhm.
Chuo cha kuandaa misingi ya kupata viongozi bora ambao watakuja kusimamia kusudi lililokusudiwa Mungu kwenye maisha ya watu.
Mhm. Amina.
Kuanzia wabunge, wenyekiti wa mitaa, marais mpaka dunia huko.
Ndio.
Na nimeshaanzisha.
Umeshaanzisha.
Na hiki chuo kiendeshwa kwa mikono yangu. Mungu alinizuia kutafuta mfadhili.
Mhm.
Aliniambia hataki mfadhili.
Mm.
Mfadhili ni yeye, mimi nafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Yepe akwambie.
Zote ana Mungu anazo ya usiku.
Hapa mimi nimeamka saa 8. Akwambie, muulize huyu. Mimi kulala kwangu ni masaa 2, saa moja. Lakini kuna kitu moyoni.
Mm.
Kuna maisha nayaona ambayo Mungu anataka Watanzania wayaishi.
Mm.
Alafu wote wamelala.
Mhm.
Kwa hiyo nimekubali kuwa sehemu ya maisha yao ili nitengeneze.
Utengeneze njia. Hebu tengeneza babangu.
Kwa hiyo maombi yenu, ushauri wenu ni wa muhimu.
Hebu tengeneza. Ndiyo.
Msiniache mwenyewe kama mpweke.
Amina, hatutakuacha isipokuwa kwa sababu nguvu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba ujitahidi uwe basi karibu na yeye. Yaani jitahidi kwa nguvu zote. Ukikuwa karibu na yeye hakuna kitu utakachopungukiwa hata siku moja kabisa.
Ahadi yangu kwake ni moja tu. Ahadi yangu kwake ni moja. Nitampenda kuliko vyote, kwa sababu vyote haviwezi kunipa Mungu, lakini Mungu ana uwezo wa kunipa vyote.
Ndiyo. Amna.
Hiyo ndio ahadi yangu kwa Mungu.
Vyote ndiyo. Kama Ayubu.
Kama Ayubu alistahimili, lakini Mungu alimrudishia vile vitu vyote adui alivyovipiga.
Ni kweli.
Kwa hali hiyo, naomba mwanangu, jitahidini sana shangazi yangu, mkae karibu na Mungu ili Mungu aweze kutuinua na sisi pia kupitia nyie.
Asante. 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 Asante.
Kuna swali uliloniambia hapa ukasema kupitia sisi, kupitia mnaweza mkafufua kile kizazi kipya.
Unajua bibi, misingi inajengwa.
Ndio. Ndio.
Misingi tunayoishi sisi au tulioikuta, hao watu hawakumjua Mungu. Na kwa sababu hiyo waliishi nje. Na kwa sababu waliishi nje, baba wa uharibifu akapanda mbegu ya uharibifu. Sasa Mungu imempendeza kwa nyakati hizi kutupa neema hii. Sawa?
Ndio.
Ili turejeshe misingi ya kimungu, tuanze kuishi kwenye nuru, tutoke gizani.
Amina.
Ndio hilo.
Amina baba. Nashukuru Mungu sana, naomba basi na iwe hivyo ili muweze kufanya mapenzi ya Mungu yakae karibu na sisi zaidi.
Asante bibi.
Amina.
Mbarikiwe.
Asante. Amina baba. Amina. Amina.
Na wewe unataka kumkumbatia bibi au mimi nikukumbatie wewe?
Amina. Amina.
Amen.
Unaniangalia tu.
Ah, kumbe ni bibi.
Amina.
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 Amen.
Amina shangazi.
Kwani mimi nimependeza kuliko?
Barikiwe.
Barikiwe sana.
Amin.
Umependeza.
Kwani umependeza kuliko?
Napiga tena jamani.